Ndugu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa leo ili tuweze kufikisha ujumbe huu maalum na mahususi kwa ajili ya wananchi wetu wa Dar es Salaam. Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na wadau mbalimbali wa maendeleo katika kulinda afya za wananchi hasa watoto wa chini ya umri wa miaka 5 imekuwa ikitekeleza utoaji wa chanjo za kawaida za watoto chini ya umri wa miaka 2 na wasichana wenye umri wa miaka 14 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ndugu wananchi, moja ya maeneo ambayo yanatiliwa mkazo ni udhibiti wa magonjwa ya milipuko ambayo yanaweza kuzuilika kwa chanjo, mfano ugonjwa wa surua na rubela ambao magonjwa yote haya yanazuilika kwa chanjo. Mkoa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya imepanga kutoa chanjo ya surua na rubela kwa watoto wenye umri wa miaka 2 na miezi 4 waliozaliwa kuanzia tarehe 1 Januari mwaka 2020 hadi tarehe 30 Aprili mwaka 2022 ambao hawajapata chanjo au hawajakamilisha ratiba ya dozi ya pili ya chanjo katika halmashauri zote. Ukiangalia kipindi hiki ndicho kipindi kile ambacho wamekizungumza hapa, kipindi cha mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Ndugu wananchi, zoezi hili linatarajiwa kufanyika kwa muda wa siku 5 kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka huu. Zoezi litaanza na uhamasishaji katika jamii kwa kutumia vipaza sauti katika mitaa na kuwatumia watoa huduma ngazi ya jamii siku moja kabla ya zoezi kuanza. Kwa hiyo lazima tutafanya uhamasishaji ili tuweze kuwapata wale wote ambao wamekosa chanjo hii. Lakini naomba nisisitize tena kwamba hii sio kampeni, bali ni uhamasishaji wa uchanjaji wa kawaida ambao ameisema periodic intensification of routine immunization. Lengo la mwaka 2023 la utoaji wa chanjo ya surua na rubela ni kuwafikia watoto takriban 156,193 kwa dozi zote mbili za surua na rubela. Ni matarajio ya mkoa kwamba zoezi hili litachangia kwa kiasi kikubwa kufikia lengo la mkoa la mwaka la kuchanja watoto 156,193 kwa dozi hizo mbili. Ndugu wananchi, katika zoezi hili la chanjo itakayotolewa ni ile ya surua na rubela, measles and rubella, ambayo katika ratiba ya kawaida chanjo hizi hutolewa katika kipindi ambacho mtoto anafikisha umri wa miezi 9 kwa dozi ya kwanza na dozi ya pili anapofikisha umri wa miezi 18 sawa na umri wa mwaka mmoja na nusu. Chanjo hizi zitatolewa kwenye vituo vyote vinavyotoa huduma za chanjo katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba hii ni chanjo, kwa hiyo sio ile ya kwenda nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo tutajikita kwenye vituo vya kutolea huduma, wazazi, walezi wapeleke watoto kule. Wahamasishaji ambao, lakini pia timu ya wahamasishaji itakuwa inapita katika mitaa yote na kuwaelekeza wazazi na walezi wenye watoto wenye umri wa chini ya miaka 2 kwenda kwenye maeneo maalum ambayo yatakuwa yametengwa kwa ajili ya zoezi la utoaji wa chanjo hii ya surua. Naomba nirudie na nikazie hapo tena kwamba chanjo hii sio kwamba tutamfata mtu kumchanja nyumbani, hapana. Tutahamasisha ili watoto wapelekwe kwenye vituo ambavyo vimepangwa ili wakapate chanjo hiyo.